Ibara ya 21 ya mswada huu inakusudia kurekebisha katika kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza k cha sheria mama kinachotoa adhabu kwa mtu anayempatia ujauzito mwanafunzi wa shule ya sekondari au msingi. Kifungu hicho sasa kinafutwa na kuandikwa kifungu kipya cha 60 capital A ambacho kitaweka masharti ya kosa la jinai kwa mtu yoyote kuoa au kuolewa na mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari. Pili, kijana wa shule ya msingi au sekondari kuoa mtu yoyote, na tatu, kwa mtu yoyote kumpatia ujauzito mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, adhabu inayopendekezwa kwa makosa hayo ni kifungo cha miaka 30 gerezani. Aidha, kifungu hicho kinaweka adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 5 gerezani au vyote kwa pamoja kwa mtu atakayebainika kusaidia, kushawishi au kuacha mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari kuolewa au kuoa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaona mantiki ya marekebisho yanayokusudiwa, kwani yatamjengea mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wigo wa ulinzi na mazingira mazuri ya kumwezesha akamilishe masomo yake kwa ngazi hizo. Hii ni pamoja na kutambua juhudi za serikali za kugharamia elimu ya msingi na sekondari ili kutoa fursa ya elimu kwa watoto wote wa Kitanzania.